Karibu katika sehemu ya pili ya kujifunza mtazamaji, manake leo hii ripoti hii imeyazungumzia mengi. Ni kwamba aliye na kipato cha chini, mlala hoi na mlala hai, wote wanapitia hali moja katika kumlea mtoto mwenye hali ya usonji ama tawahudi. Haijalishi, manake utahitaji kuweka yaya nyumbani ambaye akija tu, kulingana na Sylvia nilipozungumza naye awali, anasema mwingine hata saa 24 hakumaliza, alikuwa ashasepa ama ashatoroka kwa sababu aliona kama hataiweza kazi ile. Lakini ni vipi ambavyo tunaweza kuwakubali na kukubali kwamba tunaweza ishi pamoja na kuweza kuendelea kuishi nao ili wasijihisi kwamba kuna unyanyapaa ama wametengwa. Hata kama mimi ni spesheli, lakini pia usinifanye nihisi kwamba mimi ni spesheli kupita kiasi. Mora.
Kwanza vile twaishi, najua kuna Ubuntu na pia Kiafrika kuna ile tumeishi kama kijamii kuanzia kitambo, lakini unapata wakati huu kila mtu yuko peke yake, hata haujui yule yuko kando yafanya nini. Wacha nikuambie kama story hivi. Watoto wenye na tawahudi utapata kuna sensory regulation, yaweza kuwa verbal stimming ama kuna ile physical stimming, ile unapata kuna kitu anafanya ili aweze kujituliza. So mtoto wangu wa katikati utapata anapiga sauti ya juu, so unapata ule jirani yakuja asema ambia mtoto anyamaze. Utamwambiaje? Na ni involuntary, anafanya hivyo ndio aweze kutulia ili aweze kukaa pahali pamoja. Otherwise utapata anatumia stimming, ni hiyo tabia mtoto anafanya ili aweze kutulia akiwa kwenye mazingira yenye ana struggle kukaa. So kama jirani unaona kama huyo angekuja akuulize, kuna shida ataweza kusaidia, lakini inakuja tu ni wewe shida. Ambia mtoto anyamaze, wewe mwenyewe hujazaa bado hata hauelewi kulea nini. Apart from that, ukiniona mimi kama mzazi ninapata shida, unajua saa zingine ile tu uko salama, watoto wanaendelea vizuri, ile tu kujulia hali kiutu. Mtoto wako akitoka nje, kuna wale wazazi watakwambia huyo mtoto hayuko sawa, kaa mbali naye, umeshamtenga mtoto. Alafu uchungu huo wa kutengwa ni sisi wazazi tunausikia sana, kwa sababu utapata watoto wenye wako na tawahudi hawana hizo jinsia za ubaya.
Hisia.
Hata jinsia, hisia ya ubaya utapata they have purity of heart, they don't lie.
Hisia.
So mtoto mwenye ako na tawahudi akikuja kwambie fulani na wa fulani amefanya hivi, jua amekwambia ukweli. Hata ukitaka kujua mtu mwenye ako roho safi na mtu mwenye hayuko honest, leta tu mtoto wa tawahudi hapo. Kuna hiyo hisia watapata na itaweza kutatanisha, utamwona aidha hatamkaribia hatamuongelesha. Lakini sisi kama majirani na mazingira yetu tunayafanya zinakuwa vikwazo badala ya kumake adaptations ili waweze kuishi tu sawa. Naona kama unapata mtoto ana steam ama kama ako na hisia ya juu kwa kusikia, kitu ya kufanya ni kupunguza sauti kila kitu, at least iwe kwa ile sauti ya chini, kwa sababu unapata hapa sehemu za Afrika hatuna noise cancelling devices. Utapata kuna ule mtoto lazima ashinde amefunikwa masikio ili aweze kukua hapa, na hii ni kwa sababu hisia zao zinasikia kwa juu. So akiwa hapa anasikia mwenye anaongea na yeye, anasikia kila kitu kingine inafanyika kule kando, ni ile hata kitu kidogo ama hata ile sauti ya stima, hizo vitu zote anasikia. Kwa hivyo yamkera na haezi tulia. So sisi ili kutengeneza mazingira, ukishajua mtoto huyu anahitaji accommodation fulani, kama ni mambo na mwache atembee ndio amsteam anatulia, ni sawa. Wakati ule utapata wengine wanatema ute kwa sababu masuli zao za uso, kwa sababu haija ufizi haijakuwa mature as such.
Ya ufizi.
Na hiyo pia utapata watoto wengine watamwangalia, we mtu mkubwa bado watoa ute, but si kupenda kwake, unapata ni the muscles have not developed to a level of which they can coordinate. Na sana sana utapata ni wale hawaongei, wakienda kwa wale watoto wao wengine, unapata watoto wanauliza, hii ni swali napatanga sana, Kwa sababu una imagine mtoto wangu ako na miaka 13 bado hawezi jieleza, so hawa watoto wengine hawaelewi.
Jieleza.
So saa ile unakutana kama mtu mzima na mtoto wa aina hii, ichukulie kama jukumu lako kuichukua kama opportunity ya kufunza mtoto mwingine, na pia pale nyumbani, pale shuleni, kila mahali, wacha tufunze watoto wetu ili wajue si kila mtu yuko sawa. Watu ni tofauti. Hata mimi na wewe, hata kama twakaa sawa kama kila mtu mwingine, kuna tofauti zetu za kibinafsi.
No.
So tukianzia kufunza watoto wetu, utapata wakiwa wakubwa wanakuwa wakijua kila mtu si sawa, na pia vile wanafaa kurelate nao, itatusaidia sana kusonga mbele na kutoa stigma kwenye society.
Amezungumzia mazingira tuweze kuyatengeneza. NCPWD inafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba mazingira ni salama kwa wale wenye kutoa huduma na wale wenye watoto ambao wanahitaji hizi huduma? Nyinyi mnafanya nini kama shirika la kitaifa?
Kama shirika la kitaifa tuko na miradi mingi, programs, what we call programs. One, in terms of mainstreaming, Kenya naongea in terms kukubali disability mainstreaming inakuanga one of the key, key programs at the council. One, tunaweza sema ulemavu unaonekananga kulingana na vile mtu mwenye ako na ulemavu na vile ana interact na wengine. In terms of the stigma, in terms of the discrimination, hapo ndio unaweza ona mtu ako na ulemavu. Tuseme for example hapa mtu mwenye anakuja hapa kutembea hapa hiki kituo chenyu amekuja na wheelchair na kuna lift inafanya kazi ama hamna ramp ya kupanda hapa juu. Ulemavu wake mtauona kwa sababu haizi kuaccess building yenu. So shida si yeye, shida ni building. So in terms of programs at the council zinakuanga mingi sana. Mainstreaming tuna advocate venye tunasema hatutaki watoto wakuwe confined in special schools, ndio watu waweze kuelewa kuna watu wako na ulemavu ama kuna watoto wanazaliwa wakiwa na ulemavu. So mainstreaming, ku advocacy, awareness creation, na pia as venye tumelaunch hii report yetu ya leo, si kumaanisha ndio tunaanza kufanya kazi.
Haiendi maktaba.
Iendi maktaba. Actually tumekuwa tukifanya vitu mingi sana. Tumeanza, imekuwa ni journey at the council. Sasa tutakuwa tunafunga miaka 20 as a December this year. So tumekuwa tukifanya various programs, tukianzia na therapy services. Ime-highlightiwa sana sana kwa the report. Tumekuwa tukifanya therapies, tumekuwa tukisupport wazazi wenye hawawezi afford some of the therapy services. Changamoto imekuwa ni equipment kwa facilities na how accessible those therapies are. So tunafanya kazi na Ministry of Health, tunafanya kazi na Council of Governors so that kila mtu mwenye ako na ulemavu ya usonji akitaka therapy services, tumeona kwa research it's not penye tunaweza taka ikuwe imefika. Kama usonji in terms of sensory integration rooms hatuna sana sana, that is one thing. So tunafanya kazi closely na Ministry of Health na also they recently launched Social Insurance Health Fund. Sasa tunataka tukuwe na benefits package ya watu wenye wako na usonji, kwa sababu tumeona there are these challenges ziko hapa behind. Tena sana sana sahii tuko na education program at the council. Hiyo si kitu venye tumesema tupeleki kwa maktaba. Kuna watu sahii watakuwa wamesapotiwa na education program, and especially for students ama learners wenye wako na ulemavu wenye usonji, tumepata changamoto sana. Mashule sana sana hawawakubali, ama the special schools zenye ziko available Kenya ziko very expensive, ranging even 100,000 of shillings. Now with education unaweza pata, as Madam Sylvia has said, in terms of shadow teachers, yes, ata incur an extra cost. And even the special teachers, it's very wanting when it comes to the education sector. So tunafanya kazi pia na Ministry of Education, walikuwa present hapo. Wenye tumeita time ya launching, we were very deliberate in inviting the stakeholders wenye wako relevant so that implementation inaendelea. Kwa assistive devices, kama watoto wenye wako na cerebral palsy, they require special seats. Hizo zinakuanga very expensive. Tuko na very many partners wenye tunafanya kazi na wao so that we are able to bridge hiyo gap yenye iko na zile vitu zenye tunaweza taka tusaidiwe nazo. Yes. So we've been implementing. Si ati report imetoka leo, but kuna vitu zimekuwa zikirun behind the scenes. Sasa kenye tunataka tu ni ku have more of this, especially equipment kwa mahospitali kwenye tunataka watu wakuwa wakipata therapy na zenye ziko closest, kwa sababu venye umesema in terms of accessibility, wezi ambia mtu kama sahii tulikuwa Kise, tumelaunch report hapo Kise leo, alafu watu iko Kasarani, mtu mwenye ako Mandera anaweza pata service ya therapy Hapo huwezi ambia mtu atoke all the way from Mandera ama whichever part of the country,
Hata Mandera kuja Garissa inaweza kuwa kazi ngumu.
inaweza kuwa kazi. So tunataka whatever is within every county with the devolved government, kila kitu yenye iko within a particular county ikue also replicated in another county. Ndio kila mtu mwenye anataka service ikue closer to the officer ama the client themselves, ndio waweze kupata hii mahuduma. Yes.
Ulizungumzia kwamba ulibidi uache ajira, ikabidi ufanye biashara, lakini pia inakuwa vigumu bado kufanya biashara, na kuna wale ambao washapita miaka 18 sasa hivi wenye tawahudi, wanawezeshwaje ili angalau waweze kujitegemea? Manake tunaambiwa kwenye katiba kwamba ajira inafaa kupewa kila mtu bila ubaguzi wa ulemavu wowote ule, lakini unadhani tumeafikia hilo na tutaliafikiaje?
Tuko mbali, nacheka kwa sababu Kenya bado tuko mbali. Ubaya hapa Kenya tuko namba moja kuweka sahihi. UN ratification tuko pale, SDGs tuko pale. Ukiangalia constitution ya Kenya, provisions ziko hapo za kuwashughulikia watu walio na ulemavu wote, lakini ikifika watoto wenye tawahudi ulishaanza kuwatenga pale ulipowanyima accommodations in the education sector.
Elimu.
Usipompatia accommodations aweze kutransit kutoka pale early foundation level to intermediate, ndio ukifika intermediate pale tuweza amua huyu atafanywa integration aende mainstream, huyu atafanyishwa aende TVET, aende prevocational. Na pale prevocational kenye tunawafunza ni mambo ya kisasa ama bado tuko kwa zile enzi ya nishonee kikapu? Sasa kuna mashini za kushona kikapu. Ukiambia mtoto akae hapo ashone kikapu wiki 3, alafu atauza pesa ngapi? 500. Tumewasaidia kweli? Tumewajenga ili wakuwe tayari kwa wakati huu. Ndio kuna zile courses wangeweza kupewa, lakini hatujawafikisha, hatujawapatia opportunities. As much as tuko na 5% allocation for persons with disabilities, for us, our children who are 18 and employable, we already denied them access to that opportunity because we denied them access to health and access to education, access to early intervention. So turudi nyuma, tujiangalie, tuanze kuanzia pale, turekebishe mambo na elimu, mambo ya kiafya, mambo ya kuwapatia support, kwa sababu bila therapy services, na umesikia haipatikani kila mahali, it's like a death sentence. Kama sisi wazazi, ukiangalia zile benefits tuko nazo, na ni kitu kama tuseme, angalia yule mzazi mwenye ako na mtoto wa cerebral palsy, kama hana access ya wheelchair, atabeba huyo mtoto mgongoni. Next, badala ya mtoto kuwa mlemavu, pia mama anaingia kwenye nilo kipengo, na afu unapata access ya wheelchair pia inakuwa ni ngumu.
Uchumi tutawasaidiaje?
So kiuchumi, tuanzie pale kwenye social, exactly.
Social economic, maanake ni moja ya vipengee ambavyo vimetajwa pakubwa kwenye ripoti.
Pale. Aya, vitu kama mimi nikiamua kuanza biashara, niliacha kazi, sawa. Tax exemption, mtoto wangu hawezi fanya kazi. Extend that grace kwa mzazi ili aweze kupata nafuu ya kuweza kushughulikia hivi vitu vingine.
Kwa mzazi.
Apart from that, opportunities wakati za tengwa na unapata watoto wenye tawahudi kama mzazi, hiyo percentile waweza kupatia pia wazazi. When we're talking about empowerment, we're talking about ukianza biashara. It is very sad that the Nairobi County, to be specific, kwa sababu everything has been devolved. There are counties which have Disabilities Act that are empowering parents to be able to work by waivering things like business licenses. Sadly, we had it before, but here in Nairobi, where we have a very great number considering, is no longer there. So unapata kama mzazi, wale watoto wetu hawawezi jifanyia hata akifika miaka 18, na mimi mwenyewe pia sipati usaidizi. So unaona it's a loss-loss situation.
Ungechangia nini kwenye hili?
Social protection one, the category umesikia ni ASD. Huu ni mtoto atakuwa throughout their lives. Most of them they'll never go to mainstream schools, hawatapata employment. So ni vizuri kwa the way the cash transfer program is designed, ikuwe ni the individual based rather than the household based venye inakwanga imekuwa designed. Social economic empowerment, especially for caregivers, kukuwe na very Good laws in terms like she's mentioned the tax exemptions, wakuwe empowered sana sana caregivers, especially kwa wazazi wenye wako na watoto wenye hawatawahi eza kuwa in gainful employment, and also psychosocial support yenye inahitajika sana sana, na hii stigma yenye iko around it, tunafaa tuongee sana sana about usonji and this other related developmental disability. Si ugonjwa, mtu ataamka siku moja apone. We need to advocate so that kila mtu anajua, yes, there's usonji, there's epilepsy. Epilepsy also many people hawako wanajua ni part of disabilities. Then kuna Down syndrome. Hizi disabilities zenye sana sana zinakwanga ni kaa zimetengwa sana, zikuwe highlighted sana ndio watu wajue they exist, ndio watu waweze kukubali. Sana sana ilikuwa inaassociatiwa na uenda wazimu, na which is not good. So within the report at least tumejaribu sana kudemystify na also ku make it clear kuna this type of disabilities zingine hazionekani. Venye nilisema hapo mbeleni, unaweza fikiria mtoto ni mtundu, hasikii, mtoto amechapwa sana nyumbani, yet hajakuwa diagnosed. But we have, yes, we have some of these guidelines. We need, kama council, what we are looking forward to after hii report ni ku come up with guidelines. Yes, kulikuwa na guidelines, but they're very outdated. We need to come up with guidelines ndio tuendele na vile we have the recent times.
Wanafaidi vipi watu wenye jamaa ama mwenye usonji anafaidika vipi kutoka kwa baraza?
Kwa sasa vile vilivyosema, kuna vikwazo kadhaa. Kama cash transfer program utapata pale mbeleni, kwa sababu haikuwa imetiliwa pale kwenye the list of disabilities to be supported, kwa sababu mtoto akitokea hapo yoka yuko sawa. So utapata wakati anapoenda assessment apate qualification ya the social support and Inua Jamii program, yule afisa mwenye ako pale atasema huu mtoto hana shida. Unaona, umesha write off hata haujasikia ama uelewe we mwenyewe. So unapata without that and even registration ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kama mtu mlemavu wa kimwili akija ni rahisi daktari mmoja muangalie, lakini utapata kwetu tunahitaji daktari watano kucertify na kusema huyu mtoto wako na usonji ama developmental disabilities hizi zingine, alafu mzazi pia kupata tu ule muda wa kutoka kwenda kuanza hii process, na ilikuwa tiresome. Na nashukuru sana wakati huu sasa waweza kupatikana kwenye eCitizen, so imerahisisha maisha ya wazazi wengi, kwa sababu sasa hakuna hiyo toka hapa nenda pale rudi, kwa sababu kubebana na watoto wetu pia ni kazi ngumu. Alafu ukiangalia pia benefits kama tuseme tax exemption nilivyosema hapo awali, ukiangalia hili lingine la kutolipa ushuru wakati wa car importation, unapata sisi hata kama wewe ndio unabeba mzigo wa kubebana na mtoto kila mahali, lazima utumie vitu kama Uber, uwezi chukua.
Maafisa wa polisi mnashirikiana nao vipi? Na wakiwakuta kwa mambo kama haya inakuwaje? Manake kama ulivyosema, naweza pata mmoja yeye anataka tu kupiga kelele na maafisa wa polisi anaweza dhani huyu ananidharau.
Another, sasa utapata hilo limekuwa gap kubwa. So the first disability training for autism tulifanya sasa, kama wajua ndio niko pale kwenye council, lakini pia mimi niko na my own organization called Andy Speaks for Special Needs Persons. Utapale pale mwezi wa Disemba tuliwachukua wale maafisa wa polisi kutoka vituo 16 tukawafanyisha training ili waweze kuidentify issues of how autism presents itself. Ndio ukipata mtoto unamwongelesha hakujibu, amenyamaza, si kana kwamba ni ana kiburi ama ya kudharau. Fikiria pia yaweza kuwa na ulemavu ule wa usonji, ama pia yaweza kuwa haongei. Na tumewapatia pia support system in terms of manual ili ataweza kuidentify autism. Nikiangalia hapa na hapa, huyu amekuwa na behavior fulani wa fulani, pengine akishashikwa, kwa sababu unapata wengine venye nilisema escapism, wanapotea, watamsaidia vipi kumregesha nyumbani bila kama hawezi kuongea?
Asante sana. Huyu ni Bi Sylvia Moraa Mochabo ambaye ni mkurugenzi kutoka NCPWD akiweza kutufafanulia masuala hayo ya hali ya usonji, na vile vile tumekuwa naye Winfred Wairimu Mbugua ambaye ni mkuu wa kitengo cha masuala hayo ya usonji na RDD. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuja kuyazungumzia masuala haya kwa kina, kwa kutupa nafasi pia kuifahamu kwa kina ripoti hii. Kufikia hapa sina la ziada ila kusema kwa heri, lakini kabla ya kuondoka nataka nimtakie mmoja siku yake njema ya kuzaliwa leo hii akiwa kule katika maeneo ya Machakos Cancer Center, Lawrence Mutie, nakutakia siku njema ya kuzaliwa. Ujumbe huu umetoka kwake Gladys Mudhini.
akiwa nakutakia siku yako njema ya kuzaliwa. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutenga wasaa kuweza kuyatazama na kuyasikiza masuala haya yanayofungamana na hali ya usonji au tawahudi humu nchini. Na umesikia ripoti hiyo inalenga kuweza kuhakikisha kwamba wote walio na hali hii wanaweza kusaidiwa na vile vile wanaweza kunufaishwa na kuwezeshwa, sio tu kuangaliwa na jicho la huruma, lakini hawana hali ambayo inaweza kuwafikisha pale wanapotaka kufika. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, Masal kheri.